Hiyo akili walionayo ni akili ya kwamba wanaitumia ile akili kwa ajili ya kuwatawala watu wengine, yani kwa mabaya. Ni akili ndiyo wanavumbua madege, mambo makubwa, makombo, lakini sasa ile akili ni akili ya kumtawala mtu mwingine, alafu inatumika kwa mambo mabaya.
Ndiyo. Asante. Nikwambie kitu hapo hapo tena tukazie hapo ili ujue kabisa kwamba mimi na wewe sehemu moja, lakini tukijipiga msasa mimi na wewe, yani mimi na wewe, umeona akili hizo?
Eh, ndiyo, ndiyo.
Umeziona akili hizi?
Mm,
Hiki ndicho ambacho Yesu alikiona.
mm,
Hiki ndicho ambacho Mtume Muhammad alikiona. Kwa Yesu angeamua kutengeneza bomu, yani angeamua kwamba kila mpinga Mungu anayetaka kufanya ovu, anayetaka kugusa maslahi yake au maslahi ya Mungu, akipuliza tu afe dunia nzima, alikuwa anaweza kutengeneza kitu hicho.
mm, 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 mm,
Kwani binadamu si tukoje? Lakini mbona hawakutengeneza hivyo? Unataka kuniambia mimi au yani katika waelewa waliotumia akili hivi wanaweza kuwakuta, twende tuwaweke baadhi ya watu tukimtaja Yesu, Muhammad, Daudi, Suleimani, yani watu wao Ibrahimu, Isaka, jaribu tukiwafuatilia fulani hivi, tunajaribu angalia kwanza mahusiano yao na Mungu yalivyo ya moja kwa moja, ingawa kama watu wanatufumba fumba.
mm, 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 mm.
Wewe unavyofikiri mtu anamuongea na Mungu kabisa, Mwenyezi Mungu naomba hiki na kinatokea. Kwa hiyo angesema kwamba Mwenyezi Mungu nataka nitengeneze kitu, yani mimi mtu kokote aliko akiniwazia moyoni tu, kama ananiwazia kwa ubaya atoke. Hicho kitu unafikiri ilikuwa hakuna uwezo huo? Na mtu alipewa ruhusa Mungu kwamba omba chochote utakacho utapewa, au unataka nikupe nini, au unataka nini?
Eh, eh.
Sasa wewe unafikiri Joe Biden aambiwe na Mungu leo antokee na Mungu omba unataka nini? Si angesema tu mimi hapa nisujudiwe, mimi ndio kila kitu, nikikohoa mimi dunia nzima chini, niwaamushe, niwavunje miguu, niwaamushe, alafu hawa niwapangie cha kufanya. We mkate huyo mguu, we muoe huyu, we usiolewe na huyu, we usicheze na huyu, wewe kufa, wewe nzike nzima.
Sema sasa watu kama akina Joe Biden wale ndo hao ndo nakwambia sasa kwamba kuna watu katika hii dunia wamepewa uwezo fulani hivi, kwa mfano mkubwa tu wa kiuchumi na kipesa na vitu vingine, teknolojia.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa wale watu ule uwezo ambao wamepewa
Ndio.
ni uwezo ambao hauwezi kuisaidia dunia. Yaani wana uwezo mkubwa, yaani wangeweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu kama taifa kama Marekani, kwa vile ambavyo walivyo pale walipofika pale, wanaweza wakaisaidia dunia kwa njia moja ama nyingine, kama tu watakuwa na malengo mema, yaani na nia njema ya kimungu.
Ndio. Asante.
Ila sasa
Asante. Ndio.
kwa sababu wameacha ile misingi ambayo watakiwa waifuate, maana ile misingi, maana ya kuishi katika misingi ya kimungu ama kama ulimwengu jinsi, maana mimi nilikuwa namwambia Mwakilembe siku moja kwamba Mwenyezi Mungu alivyoumba huu ulimwengu kwa ujumla aliacha miujiza, na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba katika hii dunia kipo katika mpangilio wake, na huo mpangilio ambao Mwenyezi Mungu aliutengeneza akatuachia na kanuni, yani kanuni na taratibu, ili tuzifuate ili tuweze kuishi katika mpangilio ambao Mwenyezi Mungu ameuweka.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Huo. Ndio.
Sasa hao wengine wote wakaona hii mipangilio hii, wakaona ngoja watafute njia zao. Unajua katika hii dunia unaweza ukafanya chochote unachotaka wewe kukifanya, kiwe kizuri kiwe kibaya, lakini kila utakachokifanya kama ni kizuri basi matokeo yake ni mazuri, lakini kama ni kibaya matokeo yake ni mabaya.
Ndio. Au kibaya. Ndio.
Sasa kwa pale walipo, unaona jinsi China anavyokuja, yani yeye China kama vile ameambiwa wewe nenda kajenge dunia.
Mabaya sana.
Dunia haina miundombinu.
Ndio.
Dunia haina miundombinu kabisa, miundombinu hakuna. Sasa hebu nenda wewe tumekupa talanta ya engineering. Nenda bwana kaisaidie dunia kujenga miundombinu. Umeona? Ndipo kuta Mchina sasa amekuja sasa anajenga miundombinu Afrika nzima.
Ndio.
Umeona? Yani kila nchi ukienda yupo anaweka matambara tu, anaweka matambara tu. Yaani hafu duniani kote, huyo ni Mchina.
Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia sana. Awajalie sana.
Na mpango wa kufanyaje? Na mpango wa kuunganisha kutoka China nenda Asia kote, kuingia mpaka Ulaya, ingia mpaka Afrika. Kwa barabara moja ambayo inaweza kufika mpaka Moscow mpaka China moja. Isipokuwa anamletea vizingiti zingiti wala watu ambao wana nia njema.
Sawa sawa.
Huyo ni Mchina. Sasa ukirudi kwa upande wa China, unaweza kusema wa China bwana sio Wakristo, sio Waislamu. Wa China wamepewa namna yao wao wenyewe wana kanuni zao ambazo Mwenyezi Mungu amewapa hizo kanuni zao.
wanazifuata.
Ndio.
Japo tunafahamu pia katika kanuni hizo wana tofauti zao ndogo ndogo, wanazo nyingi tu, lakini hazikosekana, lakini wanafanya mengi, katika mengi wanayofanya ni mema.
Hazikosekani.
Umeona? Sasa ukiwaangalia wenzetu hawa ambao wao ndo wametutangulia kwamba wao wanasema wao ndo walikuwa wa kwanza kufanya hivyo, wao ndo wa kwanza, nafahamu wanapenda sana kujiweka juu kuliko watu wengine. Umeona?
Hasa kweli.
Sasa wale Mungu kawapa uwezo mkubwa tu wa kugundua vitu na vitu vingine kibao, lakini amewanyima tu ile akili ya kwamba haya mambo ambayo nimewapa sio ya kwenu peke yenu. Haya mambo sio ya kwenu peke yenu na watu wengine, isipokuwa sasa wao wamegeuza yale mambo sasa kuyafanya kwamba ni ya wachache ili waneemeke wenyewe, ili wengine sasa waishi maisha magumu.
Peke yetu.
Ndio maana unakuta majanga Marekani hayaishi.
Ndio. Hayaishi.
Wanaojipiga risasi kwa siku, yani kwa siku moja tu wanaojipiga risasi 5, 10, 20 kwa siku moja tu wanaojipiga risasi.
Ndio.
Wanaojiua kwa sababu ya madawa ya kulevya 5, 10, wanaouana wao kwa wao 5, 10. Umeona?
Hatari.
Wale ambao wamevurugwa na maisha wanajiua wenyewe tu ni wengi. Haya, wale ambao wanauawa na polisi, yani polisi wanawaua watu 5, 10 kwa siku.
Ndio.
Umeona, kwa siku moja hiyo. Haya, wale ambao wanafia katika mikono ya polisi 5, 10. Umeona? Kwa ukiangalia ile Amerika, kuna bwana mmoja aliandika shairi miaka ya nyuma kidogo. Akasema America is a beautiful cesspool. Cesspool kwa jina lingine ni kama ni dustbin.
Yaani
Dustbin ni nzuri kwa nje. Lakini kwa ndani dustbin imejaa uchafu wa kila aina.
ndani humo.
Na ingia ndani uone.
Fungua ndani uone.
Na cesspool ni kama vile kidimbwi fulani hivi cha maji. Maji mazuri, lakini ukiingia humo ni kina kirefu, alafu kuna kila aina wadudu. Umeona? Sasa
Mamba.
hiyo ndio Marekani jinsi ilivyo. Kwa hiyo unavyosema ndugu yangu kwamba Mungu ametupa akili, lakini sasa hii akili aliyotupa tunaitumia kwa maslahi yetu sisi, sio kwa maslahi ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu.
Nikupeleke kwenye kanuni. Yaani ndio maana nilisema mimi kuna siku niliyokuambia na nazidi kukuambia hivi. Kikao tunachoongea yaani uongeaji tunaongea mimi wewe, ikija kutokea sisi tunachoongea hiki, tuombe Mungu ije kutokea, aje kusikia, kwa mfano aje kusikia Putin, Xi Jinping, nielewe vizuri, Kim, wakija kusikia hiki kitu tunachokiongea, hata wao kwanza, kila mmoja moyo wake utastuka, dunia itastuka kwa Kiswahili cha kawaida, kwa sababu wanayeweza kulifanya hilo, wanayezijua kanuni hizo aliyokataka Mungu waje kufanya hivyo ni Waafrika.
Ndio.
Kwa hiyo usisahau kwamba kuna mzungu atatokea akaja kulifanya hilo, kwa sababu nature haipo. Mungu hakumtaka mtu mzungu aje kufanya hivyo. Aliyomtaka kuja kufanya hivyo ni Muafrika. Mimi nikuambie kitu hapa hapa ilipo jiografia ya Tanzania tunatoboa. Yaani sisi wa Tanzania, mimi nishawahi kukuambia na nazidi kurudia tena, akatae mtu wowote, lakini Mungu shahidi na sio yawe mengi, hatubishani, lakini inatakiwa tuchukue hatua sasa hivi, tusimamishe hivyo, tufute hivi vitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio mwenye uwezo wa kufuta lada, sayansi, teknolojia, maono, uvumbuzi upo ndani sana, ameuleta Mwenyezi Mungu. Sasa wale kwa sababu ni waasi wa Mungu, wao wanaamini nguvu.
Ndio.
Kumbe nguvu ilikuwa za kumtumikia Mungu katika kutenda mema, na wewe uwe mfano wa watu kufanya mema. Na ndio maana hata ile barua ya huyu mgunduzi mbuni Kalashnikov, ile barua aliyokaandikia Wakristo wa Orthodox baada ya miaka ile kugundua hii bunduki, akaambiwa wewe utawajibika tu kwa bunduki hii inavyoua watu kokote kule, wajibu wewe unao, kwa sababu wewe ndio uliomuomba Mungu, ulijifungia ndani ukajua kanuni. Yaani tatizo, Mungu anatupa mwanga, anakuonyesha kitu, ukifanya kitu unasahau kumtaja Mungu na kufuata misingi ya Mungu, unataka ujichukulie wewe uko juu. Inatakiwa kadiri Mungu anavyokufungua kukuonyesha vitu ndivyo inavyotakiwa urudi kuwa kawaida. Ukiwa kawaida watu watakuona uko juu, ina maana wewe hutaki umaarufu, umaarufu utakutaka.
Wewe utataka jina, ila jina litakuja. Wewe utataka mali, mali zitakuja. Wewe utataka nguvu, nguvu zitakuja. Wewe hiyo ndio kanuni ambaye Yesu alikuwa anatuambia Filipo anayejua Mungu, na ndio sisi. Kwa hiyo tusahau kuhusu wazungu, watafanya chochote kile ambacho, kwa sababu wao wameshaiamini nguvu, ila nguvu Mwandagasi amini ni ya Mwenyezi Mungu pekee yake.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Akikuinua, kadri anavyokuinua ndio jizidi kabisa kuwafanya watu wawe kama wewe. Ukijichanganya kuchagua kwamba niwe mimi ila hawa tu wawe chini yangu, ushafeli.
Mm.
Matokeo yake yatakushangaza.
Mm.
Utatoka tu kwenye dunia hii,
Lazima utatoka, lazima utatoka.
utatoka kwa njia yoyote. Sasa wale usione kwamba wale wana teknolojia kubwa, madini wanayetengeneza vitu vile yapo sisi na madini yametengeneza Mwenyezi Mungu. Ngoja nikuambie, nikuonyeshe vitu utatu viguse vitu hivi hapa uone.
Mm.
Kwani vile vinatengenezwa hasa hasa vinatengenezwa kupitia nini? Vitu vingi vile,
Mm. Mm.
madini nini nini, hiki hiki, gesi hii gesi hii hivi. Kwani ziko wapi? Nyinyi mnaona hapa hakuna. Sisi kila sehemu tunazo,
Mm.
sisi kila sehemu tunazo. Kwa nini hawaliachi bara hili? Wameanza kuiba zamani kwamba kipindi hicho hawanunui, mpaka sasa imefika hatua wananunua kwa uongo uongo, lakini wanatuiba, ila wanakuja kwetu.
Mm.
Jiulize, kipindi watu hawajui, wao wanakuja kuokota tu, watu hatujui hiki nini, miaka hiyo ilivyo mingi, wamezoaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu vile ndo vinavyofanya hivi, alafu wanaturudishia kwetu. Kumbe sisi wenyewe tukija kumwamini Mungu, tukaungana, tukafanya maombi ya pamoja, kila mmoja tunakaa letu moja, tunasimamia kweli na tuache kubeza vitu.
Mm.
Yani lazima tuseme kwamba nguvu haisaidii kwenye dunia.
Na
Hakimu ni Mwenyezi Mungu. We ukitengeneza silaha Mwandagasi ya leo ukamwomba Mungu, mimi nataka ulinzi, ulinzi ule ule, kumbuka ule sio ulinzi tu, ule ule unageuka kufanya mabaya, ule ule ulinzi ule.
Mm. Mm. Umenikumbusha, nikukumbusha kitu kimoja.
Naam,
Abraham Lincoln mwaka 1863
ndio
kuelekea 65 ndo alianzisha hizi secret society na nini hizo wanaita secret agencies, haya mashirika ya kijasusi
ndio
akaanzisha kwa ajili yake yeye, yani kwamba akaanzisha kwa ajili ya kujilinda yeye, akabidi aanzishe walinzi wa siri wa binafsi, yani mashushushu.
ndio
Lakini cha ajabu, point yako uliyozungumza, cha ajabu walinzi hao hao ambao kawaanzisha mwenyewe
ndio.
ndio waliokuja kumuua 865.
Asante.
Mm.
Asante Mwandagasia, asante na kukubali kwa sababu wewe.
Mm.